Asifiwe. The progression ni kusema ku make progress ama kuchukua hatua ya kuendelea. Kuprogress ni kumaanisha ya kwamba umeanza safari mahali, you are heading somewhere and you are ending somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu wetu siku ya leo because Mungu aliweka hili neno ndani yangu na hata sikujua nitaelezea namna gani the progression of a believer. Na tunaposoma hili neno, Mungu akaweka ndani yangu about the tabernacle of Moses, vile aliambiwa jangwani. Tumesoma katika Exodus, tukaona ya kwamba Exodus 25 verse 9, tukaona ya kwamba aliambiwa ya kwamba tazama ukatengeneza kulingana na vile nitakuonyesha. Kama vile tunajua Musa alikuwa anaenda in the presence of God na alikuwa anapata ufunuo mara nyingi, alikuwa akielewa vile Mungu anataka atende kila jambo. Alikuwa wakati mmoja akaambiwa, panda katika mlima, na ukipanda mlimani ukuje na mawe aina mbili, na ndio hiyo Musa aliandika amri 10 mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa hivyo kama vile tunajua Mungu wetu alikuwa anapatia Musa instructions na Musa alikuwa anazifuata kulingana na vile Mungu alikuwa anataka Waisraeli wabarikiwe na waendelee katika safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ninaomba tu concentrate asubuhi ya leo because if you do not concentrate, imagine unaweza toka bure. Wangapi wanapenda kutoka na neno la Mungu? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba Musa alikuwa anaambiwa mambo mengi sana ya siri na Mungu. This is just one of them. Akaonyeshwa jinsi ambavyo atajenga the tabernacle ama hema ya makutano, na tunajua ya kwamba Mungu wetu, he is a God of patterns. Our God is a God of patterns. Sio Mungu anatenda mambo hivi hivi bila kuwa na order. Our God is a God of order. Praise the name of Jesus. Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na mpangilio, na ninataka kusema siku ya leo ya kwamba ukishajua ya kwamba Mungu ni Mungu wa mpangilio, hata nawe utakuwa Mkristo ambaye uko na mpangilio katika maisha yako ya kuendelea mbele na safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Nasema ya kwamba siku ya leo lazima ukuwe Mkristo who has order katika maisha yako ya kiroho, na ukiwa na order ya neno la Mungu, ya maombi, ya ushirika, you'll be a person who is going to grow in Jesus' mighty name. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the Lord. Nataka kukuambia siku ya leo, the name tabernacle katika Old Testament limeappear about 50 times. Ni kuonyesha ya kwamba ni kitu ambacho Mungu alikuwa anataka watu wakishike. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the living God. Nataka kukuambia siku ya leo that God has called us in this kingdom ili tuwe watu wa kuendelea, tuwe watu wa kumake progress in Jesus' mighty name. God has not called us kukaa mahali pamoja, hata tukiokoka tunaendelea ili tunaonekana ya kwamba we are growing and we become profitable. Tunakuwa watu wako na faida katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of the living God. Nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba this tabernacle ambayo Waisraeli waliambiwa waweze kuijenga ni kuonyesha ya kwamba Mungu kuna kitu alikuwa anataka kuonyesha, na nataka ujue siku ya leo the tabernacle ina represent our Lord Jesus Christ na ni type ya msalaba. Bwana asifiwe. The tabernacle is a type of the cross of Jesus Christ, mahali Yesu Kristo alisulubiwa akafa msalabani. Nataka ujue jambo moja ya kwamba Old Testament ilikuwa mfano, ilikuwa shadow of the New Testament. Praise the name of the Lord. Ni kuonyesha ya kwamba hallelujah, praise the name of Jesus, praise the name of the Lord, praise the name of the Lord. Ni kuonyesha ya kwamba mambo ambayo iko katika Old Testament, they were fulfilled in the New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Praise Of the Lord. Ilithibitishwa ama ilionyeshwa in the Old Testament. Kwa hivyo ninashukuru Bwana because our God is a God of order. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hii tabernacle ni aina ya msalaba, na Waisraeli kulingana na vile walikuwa wamejipanga walidhihirisha ya kwamba hii jambo la msalaba litakuja kutimika na ikatimika wakati wetu, na tukaokolewa na tukasamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana ainuliwe. Nataka kuambia siku ya leo ya kwamba katika msalaba huu, katika tabernacle hii, kama vile I hope nitaweza kuillustrate. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hapa tuko na msalaba ndio naona, kwa hivyo sitahitaji watu. Bwana asifiwe. So nataka kusema hivi, Waisraeli walipokuwa jangwani, when they were in the wilderness, kama unaandika unaweza kuchora msalaba mahali, kama unachora, wangapi wako na mahali pa kuandika? Bwana Yesu awabariki, tuwapigie makofi. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka kusema ya kwamba sasa mimi sio mwalimu lakini nitakuwa mwalimu leo. Niondolee hii kitu ndio tuone vizuri katika jina la Yesu. Amen. Niondolee tu kidogo. Sijui mtaweka wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iweke tu mahali. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I hope kila mtu anaona hapa mbele. Nani haoni? Wangapi wanaona? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba wakati wa Israeli walikuwa jangwani, Biblia inatuambia ya kwamba mahali hapa walikuwa wamekaa. Sijui kama umewahi fikiria. Sasa kitabu yangu imeenda mbali, hebu nipatie. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nipatie hiyo notebook. Bwana Yesu akubariki. Biblia inatuambia ya kwamba Waisraeli walikuwa makabila 12. They were 12 tribes. Na so in the 12 tribes tunaona ya kwamba hata vile walikuwa wanajicamp katika wilderness, hawakuwa wanakaa tu hivyo changanya. Nimewaambia our God is a God of order and purpose. Bwana Yesu asifiwe. Na tujaribu kutulia tu kidogo katika jina la Yesu ili tuweze kubarikiwa. So nataka kuambia hivi, Biblia inatuambia ya kwamba katika mahali pa juu, side hii ya juu ilikuwa na makabila matatu, kabila ya Benjamin, kabila ya Manase na kabila ya Ephraim. Ilikuwa side hii ya juu kwa sababu walikuwa wachache, they were on the side of the top, walikuwa juu. Na nimesema hawa ni Benjamin, Manase na Ephraim. And then hawa walikuwa watu 108,100. Na katika side hii ingine kulikuwa na kabila la Dan, kulikuwa na kabila la Naftali na kulikuwa na kabila la Asha. So side hii ni Dan na Asha na Naftali. Hawa walikuwa watu 157,600. Hii side ingine kulikuwa na kabila zingine tatu, walikuwa kabila la Gad, Simeon na Reuben. They were on this side. So unakuta ya kwamba hawa walikuwa 157, hawa walikuwa 150, 1400. Kwa hivyo side hii na hii ni kama zinatoshana, na nataka ujue ya kwamba upande wa chini unaona ni mrefu sana. The side of chini ilikuwa na kabila la Juda, ilikuwa na Isaka, ilikuwa na Zabulon. So pande hii ya chini ilikuwa na the tribe of Judah, ile tunasema the tribe of a lion. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba Juda walikuwa wengi. Hawa hii group ya hawa watu watatu, they were many because they were 186,400. So unakuta ya kwamba they are so many, hawa ni wengi, hawa ni kama wanatoshana na hawa walikuwa wachache.
Hii ilikuwa generation ya Joseph, na mtoto wa mwisho wa Yakobo alikuwa anaitwa Benjamin. Nataka kusema hivyo, nasema kwa nini? Nataka kusema ya kwamba vile hawa Waisraeli walikuwa wamekaa, unaona wakiwa jangwani, they make a picture of the cross. Mahali waliweka hema zao, waliweka picha ya msalaba wa Yesu Kristo. Na ninataka kukuambia ya kwamba the cross is powerful. The cross iko na nguvu, iko na uwezo wa kutulinda na kutushindania. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba, nina hope umeelewa, naweza kurudishiwa pulpiti yangu hapa, na Mungu awabariki, tuwapigie makofi wakikuja. Haleluya. Wangapi wameelewa hadi mahali tumefika? Bwana Yesu asifiwe. Nani hajaelewa aulize. Tulikuwa chachi ambaye mtu angekuwa haelewi alikuwa anatafsiriwa na jirani. Nani hajaelewa atafsiriwe na jirani? Bwana Yesu asifiwe. So nikasema ya kwamba the tribes ziko juu zilikuwa chache, side hii na side hii walikuwa kama wanatoshana, and then side ya chini ni kuonyesha they were many. Ninasema hivi kwa nini? Kwa sababu Waisraeli wakiwa hivyo jangwani, tunasoma katika Numbers 23. Tukisoma katika Numbers 23 utakuta ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanataka kulaani wana wa Israeli. Haleluya! Walikuwa wanataka kulaani Waisraeli, na wakati walikuwa wanataka kuwalaani, wakati Balaam alikuwa anataka kuwalaani, praise the name of Jesus. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the living God. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Hii injili na injili lazima ifike katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. So wakati walipokuwa jangwani, Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja alikuwa anaitwa Balak. Akahaya Balaam ili aende akalaani wana wa Israeli. Na Biblia inatuambia ya kwamba Balaam alikuwa anaambia Balak kila wakati aweze kujenga madhabahu na achinje bulo mahali pale. Na wakati alikuwa anamwambia hivyo, Biblia inatuambia ya kwamba Balaam alikuwa anaenda akisimama juu kulaani wana wa Israeli. Alipotazama na kuona picha ya msalaba, akijaribu kuwalaani, anawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Mtu yeyote ambaye amefichwa katika msalaba ni mtu ambaye hata akijaribu kulaaniwa hawezi akalaaniwa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Balaam alijaribu mara tatu kuwalaani wana wa Israeli, lakini akitazama anaona hii picha ndio alikuwa anaona jangwani. Anasema ya kwamba nawezaje kulaani wale watu ambao wamebarikiwa na Mungu? Praise the name of the living God. Nataka kukuambia ya kwamba katika damu ya Yesu Kristo kuna nguvu ya kukulinda na kukushindania na wachawi wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walijaribiwa kulaaniwa, hawakuweza kulaanika. Sijui kama kuna Kiswahili kama hicho. Alikuwa anawatazama, alafu anaanza kusema ya kwamba ninawezaje kuwabariki na kuwalaani na nimepokea instruction za kuwabariki. Bwana asifiwe. Ukishakuwa ndani ya Yesu unakuwa mtu ambaye amebarikiwa, unakuwa mtu ambaye ni wa kuendelea. Na ninataka kusema ya kwamba the only way to the protection of God is only through the cross of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema ya kwamba nimepokea instructions that I should not curse them. Na mwishowe akasema ya kwamba hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo. Pigia Bwana Yesu makofi. Praise the name of the Lord. Wangapi wanafurahia kwamba hakuna uchawi juu yako ukikaa ndani ya Yesu? Praise the name of the living God. When you abide in Christ, there is no witchcraft in your life. In Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Hii ndiyo njia ya pekee ya kuingia ndani ya Yesu. Msalaba ndio asili ya mema. Kama wangekuwa wamejiweka in a circular way, wangekuwa wamejiweka rao, wangelaaniwa. Lakini sasa Mungu alikuwa To succeed and I am going to overcome, na nitavuka pande ile ingine katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. Give the Lord a wave offering in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liheshimiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ni mwema. Na nataka kusema ya kwamba walikaa hivyo, Balaam alikuwa anawaangalia, anaona kama wamebarikiwa. Hata na wewe ukiokoka, amini ya kwamba umebarikiwa. Usiangalie watu wengine wale hawajaokoka, useme ya kwamba wamebarikiwa kukuliko. You are blessed, maana uko na kitu ambacho kimeshinda dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Nilisikia mhubiri akisema ya kwamba kuna mtu alienda kuhubiri mahali panaitwa Singapore. Alipoenda kuhubiri akaanza kuambia watu mtabarikiwa, zile message watu wanapenda hapa Kenya, mtainuliwa, utakuwa na gari, utakuwa na shamba, utajenga ghorofa, utakuwa na vitu vingi. Na alipoendelea kuhubiri kwa hiyo crusade, akaona ya kwamba kufika siku ya tatu watu walikuwa wameshaanza kupotea. Walianza kupotea kwa nini? Alipouliza akaambiwa ya kwamba hapa hizo vitu ambayo unasema tutapewa, huwa tunapewa bure na serikali, tunapewa free of charge. So hata ukiambia mtu atapewa gari, atapata nini, anapewa hizo vitu by the government. Na ninaomba Mungu atuinue katika taifa la Kenya katika jina la Yesu, ili tukue na injili ambayo ni ya kweli, kwa sababu huyo ni mtu alikuwa ametoka Afrika akaenda kuhubiri out of labda mashida tunakuwa nazo, akafikiria watu dunia yote wako namna hiyo. Nataka kusema siku ya leo kuna injili inaweza guza mtu hata ako na kila kitu, na ni injili ya msalaba katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka kuwaonyesha ya kwamba ukishakuja sasa hapa msalabani, tunajua ya kwamba tunaingia ndani ya Yesu. We come to Christ through the cross of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Nimesema ya kwamba it is our journey of progression. Wewe sasa ndio hawa tunaonekana na ulimwengu wa giza tukiwa watu ambao wameoshwa na damu ya Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba if anyone is in Christ, he is a new creation. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi kaa nje ya msalaba alafu useme ya kwamba you are a new creature in the Lord. Sijui kama tena watu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaona mkono yangu hapa? Kuna watu hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilikuwa nataka kusema hivi ya kwamba our entrance to Christ ni through the cross of Jesus Christ. Hapo ndipo mahali ambapo tunaokolewa. Lakini kuna mahali sasa outside hiyo kampu ya Waisraeli, ndani yake there was something ilikuwa inaitwa the tabernacle, ambayo ilikuwa mahali pale. Na tabernacle ndio nataka kusema siku ya leo. Hivi ni vile sisi tukiwa wenye dhambi tunakaribia Mungu katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. We enter through the cross of Jesus Christ. Nataka kuambia ya kwamba siku ya leo kuna mahali panaitwa ukishaingia in the tabernacle. Sijui kama I wish tungekuwa leo na blackboard kama walimu tungesoma kidogo. Sasa nataka kusema ya kwamba when you come inside Jesus Christ, unapoingia ndani ya Yesu, kitu cha kwanza unakutana na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ndani ya Yesu, you find forgiveness of sins. Na hapo panakuanga na madhabahu, hapa pako na altar. There is an altar wakati unaingia ndani ya msalaba. The first thing unakuta hapa kuna madhabahu ambaye inachomeka, inawaka moto kila wakati bila kuzima. Biblia inasema imejengwa na brass. Sijui brass ni nini kwa Kizungu ama kwa Kiswahili. Imejengwa na brass na imejengwa na mbao ingine iko na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukishaingia we find kitu ambacho inaitwa hiyo madhabahu ambayo ni ya brass. Na mahali hapo Biblia inatuambia ya kwamba unapoingia mahali hapo ni mahali ambapo panachomeka.
Unasikia moto unachomeka kila wakati, na sio moto wa mwanadamu, ni moto ambao umewekwa mahali hapo na Mungu. Kwa hivyo tushukuru Mungu ya kwamba tunapoingia katika wokovu tunakutana na dhabihu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, mahali ambapo alikufa kwa ajili yetu, na kama vile inatuonyesha ya kwamba moto unawaka kila wakati. Nataka kusema siku ya leo damu ya Yesu inafanya kazi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. The blood of Jesus works throughout in Jesus mighty name. Bwana Yesu aheshimiwe. Na hiyo moto ni kuonyesha mateso ambayo Yesu Kristo alikuwa anapitia na hata kuvumilia kwake akiwa mahali pale. When we reach that place, ni mahali ambapo tunasamehewa, tunaoshwa na damu ya Yesu. Maana tunasoma ya kwamba mahali pale katika hiyo madhabahu utakuta ya kwamba ni mahali ambapo mtu pananyunyiziwa hata damu kila wakati. Nataka kusema hivi, in this brazen altar there is the blood of Jesus Christ ambayo inatuosha, tunamalizika, tuna dhambi zetu zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaoshwa dhambi zetu, na pia ukifika mahali pale ni mahali ambapo pahali Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Aina Isaiah 53 inasema ya kwamba alibeba masikitiko yetu na hata uchungu wetu wote na magonjwa yetu yote alibeba. And by the stripes of Jesus we are healed in Jesus name. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukifika mahali hapa, hapa ndio mahali tunatakaswa na tunasamehewa dhambi in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tupigie hawa wachache wanasema amen makofi in Jesus name. Na ukisikia uelewi unafanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So nimesema mahali hapo ukitaka kusoma habari ya the brazen altar utasoma in Exodus 27 verse 1 to 8, utasoma in Exodus 38 1 to 5. Maana scriptures ni mingi hatuwezi tukasoma, na nikasema ya kwamba that is the first place tunapofika wakati wetu wa wokovu. So when you are born again, you are washed by the blood of Jesus. Mahali pale pana moto unawaka kila wakati kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alivumilia hiyo pressure na ya hiyo moto ili sisi tuokolewe na tupate uponyaji according to 1 Peter 2:24 na Isaiah 53 verse 3 to 4. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Sasa hizo ni vitu zinawekwa mahali ambapo kama ni kanisa kama hili zimewekwa mahali pale nje ya kwamba mtu anapoingia, ukikubali kuingia ndani ya msalaba, unaoshwa dhambi zako na unakuwa mtu ambaye anaweza kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nataka kusema siku ya leo, so from there we move forward. Unakuta ya kwamba tunaendelea kuoshwa na damu ya Yesu, na tukifika hapo in the same place, sikuambia tabernacle ilikuwa imegawanywa mara tatu. Kulikuwa the holy of holies, the holy place and the outer court. So pia in the outer court kulikuwa na inaitwa brazen laver ambayo iko katika Exodus 30 verse 18, 21, 38 verse 8 na Exodus 40 verse 7. Ukiangalia utaikuta, na nikuonyesha ya kwamba ilikuwa inakaa kama kioo. It looked like a mirror. Hii ninawaambia brazen laver, usijali kushika hii these difficult words, lakini kuna mahali hapo pia, hapo nimesema tunasamehewa, tunaponywa. Ilikuwa inakaa kama kioo, na nataka kusema siku ya leo, mahali unafika unajiangalia through the word of God, unaangalia maisha yako ya kiroho, unaona vile Mungu amekutendea, unamshukuru, unaangalia kama unatembea vile Mungu anataka, na mahali pale unaoshwa na neno la Mungu. Wakati unasikiza neno, hata wakati kama huu unaoshwa na neno la Mungu, linakusaidia, linakusongesha mbele. Na unapofika mahali pale unasikia ya kwamba ni mahali ambapo tunaoshwa. So hiyo kuoshwa pia inalinganishwa na baptism ya maji. Kwa hivyo mtu akishaokoka pia ni vizuri kubatizwa na maji.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ukisoma baptism ya maji in the book of Romans chapter 6 verse from verse 1, ukisoma utaipata hapo katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. So hiyo nimesema ya kwamba it is the time of the outer court, na ni kuonyesha ya kwamba kama wewe ni Mkristo usisimamie hapo, do not remain in the outer court. Ni kama labda mtu anakuja kanisani ndio ameokoka, lakini akiwa outer court kazi yake ni kukaa nje, kazi yake a concentrate, kazi yake juu in the outer court. Ukiwa nje unaona magari ikipita, unaona watu wakipita, unasikia makelele ikipigwa. So in that place umeokoka, lakini you are still in the first stage ambapo ukikaa mahali hapo hautasaidika sana. It is true when you are sick you will be healed. It is true you will be sanctified na utaoshwa na neno la Mungu, lakini usikae mahali pale. Move to the next level in Jesus name. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. From there tunaingia tukiassume sasa ni hii kanisa yetu. Mtu anatoka from one stage to another. Na sasa Biblia inasema ya kwamba from there tuna move mahali panaitwa the holy place, mahali ambapo ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sitaki kuelezea details that, but the holy place inaonyesha ya kwamba sasa umetoka from outside, sasa umeingia mahali ambapo ni patakatifu. Umetamani kuishi maisha ya kufurahisha Mungu, umetamani kuendelea na maisha yako ya wokovu, na tumesema ya kwamba tunasoma habari ya progress, to move forward as a Christian believer. So now you are in the holy place. Ukiwa in the holy place, mahali pale ndio unavaa mahali pale pa holy place. Na tulisema kama ni msalaba kama hii, tumesafiri from here tukafika hapo sasa outer court. Sasa mahali hapa ndio makuhani walikuwa wanavaa manguo ili waweze kuingia, ili waweze kutoa dhabihu mahali pale. They used to dress, walikuwa wanavaa manguo zao hapo. Tuseme kwa mfano, it is like this place, walikuwa wanavaa ndio watoe dhabihu mbele za Mungu. Na nataka kukuambia this is the place where we put on. Biblia inatuambia ya kwamba that do not leave Jerusalem until umefunikwa ama umejazwa na nguvu kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko katika Luke chapter 24 verse 49. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hata kama unalala sema amen. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Mungu wetu ni mwema. Nimesema ya kwamba hapo ndio watu walikuwa wanavaa mavazi. Priest walikuwa wanavalishwa mavazi na walikuwa wanavaa mavazi kina Aaron ya kuja kutoa dhabihu. So wakiwa mahali pale walikuwa wanavaa mavazi ili waweze kutoa dhabihu katika hizo sehemu zingine ambazo sijawaelezea. Na nataka kukuambia ya kwamba hapo ndio tunaambiwa ya kwamba in the holy place sasa umeanza kukaribia intimacy na Mungu. Sijui ni wangapi kati yetu wameishi in the outer court maisha yako yote, haujawahi tamani hata Roho Mtakatifu, haujawahi tamani kujua makusudi ya Mungu katika maisha yako, haujawahi tamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba I'm going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Waliambiwa mukae Yerusalemu hadi muvalishwe nguvu kutoka mbinguni. Nataka kusema nini? Roho Mtakatifu wa Mungu ndiyo mavazi ambayo tunavalishwa ili tuweze kufanya kazi ya huduma. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of Jesus. Na mahali hapa ndio tunaambiwa ya kwamba tukamngojea Mungu, tunakaribia na kutamani nguvu za Roho Mtakatifu. And the Holy Spirit anaweza kuja kwa kila mmoja ambaye ameoshwa na damu ya Yesu, ambaye amepitia nguvu za msalaba. Yesu Kristo atakubatiza na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine without the Holy Spirit, hii life ya wokovu inaweza kuchokesha, inaweza kuwa Nguvu kutoka mbinguni. So in the holy place you receive power from on high. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahishwa na Mungu kwa maana tunajua ya kwamba katika Romans 8 verse 9. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tupewe Romans 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9. Biblia inasema, you however are controlled not by the sinful nature but by the Spirit, if the Spirit of God lives in you. Bwana Yesu asifiwe. And if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to Christ. So mahali hapa ndio tunakaribia Mungu, tunakaribia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. We move in an intimate fellowship with God. Hata kama wewe ni mdogo, hata kama unafanana aje, you have an intimate fellowship with God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu asante, I can have an intimate fellowship with you. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Mwambie Mungu asante because I can have an intimate fellowship with God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kwa sababu ameniokoa. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. This is the message of moving from grace to glory. Bwana asifiwe. Hii ujumbe inakutoa kutoka kwa neema unaingia katika utukufu. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Na nafurahishwa na Mungu siku ya leo kwa sababu ninajua there is somebody atatoka from the outer court aingie holy of holy, in the holy place, na kuna mtu atatoka holy of holy place aingie into the holy of holies. Shangilia Bwana wa mabwana. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Biblia inatuambia tungoje. Praise the name of Jesus. Shida ambayo imekuja kanisani, not in this church, in the body of Jesus Christ, ni kwa sababu watu walitoka Jerusalem kitambo bila kuvalishwa mavazi na Mungu, bila kuvalishwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kuonyesha according to the spirit realm, ni kama watu walitoka bila mavazi wakaenda kufanya huduma. And you can imagine mtu akitoka bila mavazi vile anaonekana akiwa strange, anaonekana there is something wrong ambayo imefanyika ndani yake. Ukiona mtu amepita bila mavazi, utaanza kufikiria ya kwamba na huku the head ni kama imepotea, yaani ni kama amepoteza hata akili. Na ninaona ya kwamba the Church of Jesus Christ, Mungu wetu atusaidie ili wakati tunafanya huduma tutoke kama tuko na mavazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hii kazi siyo yetu. This is the work of the Lord, na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Praise the name of the living God. Ninatamani kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana when you walk in the Holy Ghost, hata kazi ya Mungu inakuwa rahisi. Na ndio maana tumefika kiwango even in the church in Kenya, unasikia ya kwamba we are Christians 80%, na ile mambo inafanyika katika taifa, ukisikia utashangaa. Na hawa wote, some of them they are part of us, na wengine most of them they are Christians. Na unakuta ya kwamba ile mambo inafanyika hauwezi amini, in a nation that is 80% Christians. May the Lord help us. Ni kuonyesha ya kwamba watu walienda kazi bila silaha, walienda kazi bila kupatiwa nguvu. Ni kama askari akienda vita bila silaha. Silaha yetu ni Roho Mtakatifu. Praise the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh, praise the name of the Lord. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba from there nimesema the holy place ni mahali pa kuvaa, ni mahali pa kuvaa nguvu za Mungu, ni mahali pa kuvaa uwepo wa Bwana. Na unapotembea hata ukitenda kazi zako unakuwa mtu ambaye ako na utukufu katika jina la Yesu. From there tunafika mahali panaitwa Holy of Holies. Praise the name of the Lord. That is in Exodus 28 from verse 1 to 14. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie nikuelezee what was happening in the Holy of Holies. Holy of Holies ni mahali ambapo hawa priest Walikuwa wanatoa dhabihu hapa ni kuonyesha ya kwamba angeingia in the Holy of Holies mara moja kwa mwaka, once a year, ili atoe dhabihu yake na atoe dhabihu ya dhambi za taifa. Na Biblia inatuambia ya kwamba ndio aingie mahali hapa alikuwa anafungwa na nyororo kwa mguu, kwa sababu mahali hapo palikuwa patakatifu, hakuna mtu angeingia. Mahali pale ndio palikuwa na sanduku la agano na lilikuwa limewekwa the rod of Moses, na ilikuwa imewekwa mana and the Ten Commandments. Ilikuwa na hizo vitu tatu. Wale wanasoma CRE ninawasaidia mtihani. Ark of the Covenant ilikuwa imewekwa the rod of Aaron, ilikuwa imewekwa the Ten Commandments na rod ya Aaron ambayo ilitoa majani wakiwa jangwani. Na nataka kusema ya kwamba palikuwa pia hapo kwa the ark kulikuwa na ilikuwa inaitwa the mercy seat. Kulikuwa na mabawa kama za malaika zilikuwa zimetengenezwa na dhahabu mahali pale, na ilikuwa mfano ya ile ark ama tabernacle ambayo iko mbinguni, mahali ambapo tutaenda kuishi milele na milele. Bwana asifiwe. Na wakati tumeokoka, tunapoimba kiti cha rehema na kitazama, it is the mercy seat which is in heaven, ambayo tunatazama mahali ambapo Yesu Kristo alipeleka dhabihu ili tuweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Nataka kusema siku ya leo ya kwamba even as a Christian, siku ya leo, kwa sababu Yesu alikuja in the Holy of Holies, tumeruhusiwa kuingia. When Jesus died, Biblia inasema ya kwamba pasia ya hekalu ilikatika from top to bottom, hapo mahali ambapo watu walikuwa wamefungwa na nyororo, ili mtu akikufa walikuwa wanavuruta kutoka mbali. Everyone who entered the Holy of Holies alikuwa, hakuna mtu alikuwa anaingia, alikuwa anakufia mahali pale, anavurutwa na nyororo. Na nikisema hivyo ni vizuri pia hata kuheshimu madhabahu hata siku ya leo. Na ninasema hivi ya kwamba the Holy of Holies, unapoingia pale, kama kuhani ameoshwa na damu ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba hapo ndio unafika, unasema ya kwamba that if anyone, that he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Bwana Yesu asifiwe. Unafika katika Waefeso 2 mstari wa 6 unasema ya kwamba maisha yangu imefichwa katika Mungu ndani ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. You feel you are covered, you are protected, you are in the presence of God in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. Our life, my life. Utafutie hiyo scripture inasema my life is hidden with Christ in God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Tunapenda sana kusema Psalms 91. Bwana Yesu asifiwe. Colossians 3:3. For you died and your life is now hidden with Christ in God. Hawa ni watu ambaye kama vile tulikuwa tunaambiwa Bible study asubuhi ya leo, they have crucified the flesh na wameamua kukaa na kudumu ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika mahali wamekubali Roho Mtakatifu. Nataka kukuambia siku ya leo, usipokubali Roho Mtakatifu katika maisha yako, to have an experience in the Holy of Holies inaweza kuwa ngumu katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu wetu asaidie kila moja wetu. In the holy place you live in the presence of God. Oh, hallelujah. Na ninaamini ya kwamba in the holy place, that is where there is distinction, tofauti katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. That is the will of God. Kila mtu akafika mahali ambapo uko na uhusiano wa karibu na Mungu in Jesus mighty name. Wacha niseme wandugu na wadada, safari ya wokovu haiendi.
Naachilia nguvu jioni ya leo, naachilia uwezo mchana wa leo, even progression, hata kuendelea, making progress in your life in salvation katika jina la Yesu. Unapo make progress katika maisha yako ya wokovu, hata hii ingine ya kawaida inafuata automatically in the mighty name of Jesus, because the spiritual controls the physical in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kiroho ndio inatawala hii ya kawaida katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. Maana tunapokuwa watu ambao wako na nguvu, tuko na intimacy na Mungu, tuko na nguvu za kuomba na kuharibu mipango yote ya shetani katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Praise the name of the King of Kings. Ninaomba kutoka siku ya leo tuwe watu wanatamani kuendelea. Oh, hallelujah. Kwa sababu tumepewa nafasi in the New Testament. Biblia inasema katika Revelation 1 ya kwamba you bought for God a kingdom of priests. Ulinunua makuhani kwa ajili ya damu yako ya dhamana. Wewe umenunuliwa na kwa hivyo unaweza kusonga mbele in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Oh, I see the power of the blood of Jesus ikiokoa watu, ikiponya watu, ikisamehea watu katika jina la Yesu. Na ukiwa mahali hapa, ninaomba ya kwamba that the power of the blood is going to work upon you in Jesus' mighty name. Ninaona watu ambao wanatamani hata nguvu za Roho Mtakatifu ili waendelee katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus Christ. Nataka kusema ya kwamba when you are in the Holy of Holies, hallelujah. Ukishafika, unajua Holy of Holies ni mfano kama wa hapa. Ndio unasikianga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. The presence of God comes upon the altar and then communication kutoka kwa Mungu inashuka. Bwana Yesu asifiwe. When you reach this place in your life, sauti ya Mungu inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inakuwa dhahiri katika maisha yako. The word of God inakuwa your lifestyle kusoma. Unasikia katika Holy of Holies kuna neno, there is the word. Kuna neno la Mungu mahali pale. Kwa hivyo hautaji excuse ati huwezi kusoma. You are not going to struggle because the presence of God itakuwa pamoja na wewe. Mahali pale tukaona ya kwamba there is something called the rod of Aaron. Kama unasoma Biblia utaona mahali ambapo watu walianza kusema kwani ni Musa peke yake anatumiwa na Mungu? Na Biblia inasema wakaambiwa walete hizo rods zao ama miti yao ambao walikuwa wanatumia waweke katika madhabahu. Asubuhi ilipofika ya Musa ikawa ya Aaron ikawa na matawi kuonyesha ya kwamba yeye ndiye alikuwa anatawala. When you reach the Holy of Holies, you move with authority. Praise the name of Jesus. Unatembea katika mamlaka. Haleluya. Unatembea katika mamlaka. Ukiambia mapepo enda, inaenda katika jina la Yesu. Ukitiisha hali yote inakutii katika jina la Yesu. Ukideclare utaendelea, unasonga mbele katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lisifiwe. Mahali hapo nikasema palikuwa na, there was something else. Palikuwa na what else nasema palikuwa na, there was manna, there was the rod of Aaron, there was the Ten Commandments. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba mana ilikuwa mahali pale na mana ilikuwa chakula ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. So when you reach there, hata maisha yako itakuwa tu supernatural. Hallelujah. Even your feeding haitakuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Hata maombi yako haitakuwa ya kawaida ya kuzoea. Maombi yako itakuwa tofauti. In Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Wangapi wanatamani kufika mahali pale? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ukifika hapo hata unasikia Mungu, unasikia Mungu anasema nini katika maisha yako. The Bible says mahali pale nisema Isaiah 30:21 itakuwa life katika maisha yako. Utasikia sauti ya Mungu ikikuongoza katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Nasikia nikitamani Mungu anisaidie Niweze kufika mahali ambapo yani I feel the presence of God. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. And when the Holy Spirit comes upon you, you feel the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. And you receive distinction in his presence katika jina la Yesu. Na maisha yako haitakuwa vile ilikuwa tena in Jesus name. Praise the name of Jesus. Mungu ni wa miujiza. Ange sustain aje somebody like me, a form one student ambaye anakuja kuokoka until today bado ninasema Yesu ni Bwana. This gospel is the truth in Jesus name. By the grace of God. Sijawahi rudi nyuma. I have never denied Jesus. Lakini nataka kukuambia it is all by the power and the grace of God. Vijana mlio mahali pa hapa, maanisheni katika wokovu. Hata junior youth, be serious because God is God of all of us. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atusaidie. You can receive the baptism of the Holy Spirit. Unaweza valishwa hiyo mavazi, kwa maana sio na miaka. Tumesema ni kupitia pale, unaoshwa, unasamehewa, unasonga mbele, unavalishwa mavazi. Kutoka hapo unakuja in the Holy of Holies. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. You make a progress in your life in Jesus' mighty name. Bwana Yesu aheshimiwe. Praise the name of the Lord. So nimesema ya kwamba we walk a progressive walk of faith in Jesus' mighty name. And I believe hiyo kuwa katika Holy of Holies ndio kina Peter walikuwa wanafika wanasema ya kwamba wakati wangu wa kwenda uko karibu kufika. Ndio walikuwa wanasema hivyo, ndiko karibu kutolewa dhabihu. Ndio kina Paul wakiwa hapo walikuwa wanasema ya kwamba wakati wangu umefika wa kwenda na ninaona taji yangu ambayo sio mimi nimewekewa tu, lakini wote ambao wanafurahia kufunuliwa kwake. They used to know every step of their life. Hawakuwa wanang'eng'ana na maisha, na ninaamini ya kwamba when we reach there we are not going to struggle in Jesus name. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. So Wakristo, Mungu atusaidie kugrow. Na tazama kuona watu wakijazwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of Jesus. Tusikae huko nje. It is true, tumesamehewa, tumeoshwa dhambi, na tunapokaribia mahali pale tunaona ya kwamba tuna receive hata water baptism. Usikae hata bila kubatizwa na maji. It is in the will of God. Unaonyesha publicly ya kwamba kutoka leo I belong to God. Praise the name of the Lord. Na usikae hapo, songa in the Holy of Holies ili ukuwe mtu ambaye unapendeza Mungu na maisha yako. And then you make a progressive move in Jesus name. And the Lord shall move you in his counsel. Ndio Biblia inasema atakuongoza katika njia zake na mashauri, na baadaye akupeleke katika nchi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Usikae kule nje mahali wa mama na watoto walikuwa wanawekwa, lakini nashukuru Bwana for the New Testament. Praise the name of Jesus. Wamama ndio walikuwa wanakaa huko nje na watoto hata hawakuwa wanahesabiwa, lakini nashukuru Bwana, that was only a shadow, the reality imekuja in the New Testament. Tusimameni tuambie Bwana, we want to make progress. We want to reach a place mahali ambapo tutakula the supernatural food. Waisraeli walikula chakula cha malaika daily, ilikuwa inakuja. Tunaomba Mungu atusaidie tukue kila siku tunapata fresh bread kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Mwambie Mungu akusaidie in the name of Jesus. Yeye ni Mungu na ni muweza. Unaweza kuwa haujafika hata kwa brazen altar, mahali ambapo palikuwa watu wanasamehewa. Unaweza kusamehewa siku ya leo na unaweza kuingia. The entrance is through the cross. Na tukaona ya kwamba Balaam alishindwa kulaani Waisraeli kwa sababu walikuwa wamekaa kulingana na msalaba. Sijui kama unakaa kulingana na vile msalaba inakupeleka. Yesu akikwambia utubu dhambi unatubu, akikwambia fuata hii njia unafuata. Mwambie tu Jehova, nisaidie, help me, I want to live in the holy of holies, mahali ambapo nitakula neno lako kila wakati, mahali ambapo I will get fresh bread, mahali ambapo nitatembea na mamlaka, mahali ambapo there is the mercy seat, nitatembea katika rehema yako kila wakati, in the mighty name of Jesus. Na you can move from grace to glory In Jesus' mighty name. Oh Jehovah, ninakuomba tusaidie Bwana, ili tuweze kutoka neema ambayo ilituokoa tukaingia mahali pa utukufu. The Bible says that kila siku anatubadilisha katika uwepo wake. In Jesus' mighty name. Mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo, kwa ajili wewe ni muweza na wewe unanipenda milele. Oh shalabo kasila baganda. Mwambie Bwana, I want to make progress. Hata Mungu anasaidia watoto wadogo wanaokoka na wanadumu katika wokovu na wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, kazi hii hatutaiweza. Hii ni kazi ambayo tuliambiwa tutawachiwa msaidizi, maana Mungu aliangalia akaona wanadamu hawawezi, akatuma the third person in the Trinity aweze kutusaidia. Mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo. Risha baraboko sekere baganda reshele basia sherebaki usirimante lelaburia. You are holy Lord, you are holy Jesus. Uria shiribakazaya shalabosia reshere baboria mairupe ashikiri baganda. Unaweza kuwa kati yetu na unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. You want to start the journey of faith.
I worship you, Jehovah.
Mwambie Bwana, siku ya leo ninakuja, ninaingia kupitia kwa msalaba, ili maadui wakiniangalia wananiona ya kwamba mimi nimebarikiwa. Wakijaribu kunilaani hawataweza. Walijaribu kulaani Waisraeli wakaona msalaba. Wacha msalaba uonekane katika maisha yako. You want to give your life to Jesus Christ today. You can make a decision. Thank you, Holy Spirit. Tunakushukuru Mungu wetu siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Umekuwa pamoja nasi Mungu wa Israeli. Wewe uko na uwezo wa kutusaidia hata kusonga mbele. Jina lako litukuke siku ya leo. Wacha kila mmoja wetu Bwana akawa na hizo nguvu to make progress to the glory of your name. We just worship you, dear Lord. May you receive glory and praise. There is none like you. We appreciate you. We honor you, dear Father. We magnify you, Jesus. There is none to be worshipped but you, dear Father. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Nisaidie Bwana. Naona maajabu unaponisaidia. Ukitusaidia Bwana, maajabu yako itaonekana. Tunakupenda Bwana, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu wa vizazi. Ulikuwa na Waisraeli jangwani, na hata Bwana nasi in the New Testament you are with us, dear Father. Oh, we worship you for the pattern that you gave, dear Father, ili nasi tukaweza kusaidika na kusikia neno lako siku ya leo. We honor you and we love you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. We shall